Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kama hivi ambavyo unaona. Na tuliambiwa kisima hiki cha pili hiki maji yake ni ya baridi kweli kweli, utadhani labda maji haya yanatoka kwenye friji, lakini yapo ndani ya kisima hiki cha Mangapwani hapa ambapo tua maalum hii takriban siku ya 5 tuko visiwa hivi marashi ya karafuu tukitokea kule Kizimkazi kwa mama, na tumefanya mengi na mengi tumeweza kuyaona. Sheikh akiwa anaendelea kuchota maji haya, na ndio maana tukasema Jumapili ya kesho surprise Zawiani, surprise kubwa sana Zawiani. Unaachaje hii kufika wewe? Unaachaje kutokuibeba familia yako? Njoo, njoo, njoo tulie na Allah kwa baraka ya maji haya ambayo Allah mwenyewe ameyasimamia. Na mtazamaji, na nilikuambia mwanzoni tu baada ya kupata maelezo kwamba kuna visima takriban 7, na wakati tunaingia nilikuonyesha kwamba hiki kilikuwa ni kisima cha kwanza. Kwa hiyo tumekwenda mbele kule, wakati wa kurudi Sharifu akaanza kwenye kisima cha tatu, akaja kisima cha pili, na hapa kisima cha kwanza kama hivi ambavyo unamuona ndo amehitimisha katika hivi visima vitatu, akiwa anaifunga chupa hii itakokuwa imebeba yale maji maalum sasa ya kutoka kwenye visima hivi visivyomulikwa na jua hapa Mangapwani. Lakini yote basi tukipewa nguvu na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu kutokea Firdaus Dua Center pale. Lakini pia kama hiyo haitoshi, wadhamini wenza ambao ni wapya hawa, Meat Point nyama choma pale Kiembe Samaki, ambao wao nao wametupa nguvu, wametupa shavu la maana kuhakikisha kwamba muda wote sisi njaa zikiuma tunaenda kula pale kwao. Lakini wakasema na sisi basi tunaungana na serikali hii ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Alhaji Hussein Ali Mwinyi kwa pamoja naye, lakini pia raia namba moja nikimzungumzia mama Samia Suluhu Hassan. Yote hii ni kuifanya basi nchi yetu ya Tanzania kuwa ni nchi ya baraka, amani na kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kupatikana. Hapa Mangapwani pamebadilika kidogo kama vile ambavyo umeona pale mbele. Sasa hivi mambo ni mazuri na tuna tour guide huyu ambaye tuko naye hapa. Huu ni utalii wa ndani kama hivyo ambavyo unasikia, ndio tunaelekea kwenye kisima cha 4 ambacho hiki maji yake ni meupe kweli kweli. Maji yake ni meupe kweli kweli ambavyo unayaona, na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri yuko hapa kwa ajili ya kuchota. Kumbuka chupa tulizonazo ni nyingi ambazo ndo tunawekea haya maji. Usio kasema chupa ni ile ile tu. Chupa ziko nyingi, na si kwamba tunakuonyesha chupa zote, hapana. Tunakuonyesha tu kwa uchache, maana anapomaliza tu kuchota maji basi na sisi
Haijawahi kumulikwa na jua. Hayamuliki na jua.
muliki unajua. Na maji ni meupe kweli kweli kama hivi ambavyo unaendelea kuyaona na yanaendelea kuyanywa. Kumbuka tuko kisima cha Mangapwani au katika mapango haya Mangapwani, pia naweza nikatumia lugha hiyo kwa wale ambao labda wataweza kunielewa.
Tunachukua.
Na naona shekhe alimaliza tu kuyanywa yale maji, maana kwanza alianza kuchota, amekunywa, lakini pia amefanya dua kidogo hapa sanjari na kuyapuliza ili kuacha baraka zake za kisharifu.
Insha Allah Taala. Hii ni habari kubwa sana. Hii ni ardhi ya Mangapwani la Habibi Mshangi. Huku ni Mangapwani. Na hii kisima mpaka unafika hapa si kwamba unafika hivi hivi. Kwa hiyo mpaka unafika huku, huku ndio iliyokuwa mizimu, majini wazito wakubwa la Habibi wako huku. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana mpaka unafikia maji haya. Kwa hiyo sione kwamba hii ni jasho yote joto.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiki ni kisima ambacho tumeweza kufika hapa katika vile visima saba ambavyo viko ndani humu ya pango hili ama kisima hiki cha Mangapwani, na hiki ni kisima cha tano sasa katika vile visima saba. Bado visima viwili ambavyo navyo pia tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kukuonyesha. Tuko huku na hali ya huku ndani kuna joto, kuna baridi, basi yani unafika sehemu fulani kuna joto, unafika sehemu nyingine kuna baridi. Lakini daktari haachi, kila anapofika sehemu lazima achote maji kidogo, anakunywa maji kidogo, na mambo kama hivyo ambavyo yanakuwa yanakwenda. Na hii yote ni tua maalum hii ambayo nimekuambia. Shukrani kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Dr. Alhaji Hussein Ali Mwinyi, lakini pia wadhamini wetu Meet Point ambao wao wametufikisha huku Mangapwani, na lengo letu sisi kukujuza kila hatua, kile ambacho kinakuwa kinaendelea kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na tunaelekea sasa katika kisima hiki. Hiki ni kisima cha mwisho, hiki ni kisima cha mwisho. Visima hivi viko saba. Hiki ni kisima cha mwisho cha saba, mtazamaji, ambayo wenyewe hii wanaita swimming pool. Eneo hili wanaita swimming pool, na walilahi alhamdu, ina maana wao kwa mujibu wa maelezo kwamba mara tu baada ya kumaliza tour yako ya kutembelea humu ndani kunakuwa na hali ya joto mwili, kwa sababu unakwenda sehemu nyingine umeinama, sehemu nyingine umesimama, sehemu nyingine hivi, kwa mwili kidogo unakuwa unachemka. Sasa wameitenga sehemu hii maalum kwa ajili ya kuogea ama kutoa jasho la mwili, na hii ndio Firdaus TV. Sisi lengo letu kukujuza hatua kwa hatua yale yote ambayo tunayo ama tumeamua kukusanyia ndani ya hii hatua maalum ambayo imetuleta huku visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar, na unamwona Dr. Sheikh Sharif Yunus Al-Kadiri akiwa anaelekea pale sasa kwa ajili ya kufanya dua zake katika mapango haya. Mwenyezi Mungu aweze kunusuru ili tuweze kuwa katika eneo lililo sahihi, eneo salama, lakini pia wanaotumia maji haya, wale ambao wanaingia humu ndani wa raia na wasiokuwa raia wa nchi yetu ya Tanzania, basi nao waendelee kuwepo na amani. Lakini kumbuka haya yote yamefanyika kupitia Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea katika kata ya Mwandege wilaya ya Mkuranga. Mlezi wetu Waziri wa Ujenzi Abdallah Hamis Ulega akiwa pia amehakikisha kwamba tunafika huku na Firdaus na tunayaona haya, na ndio sababu sisi ya kufika maeneo kama haya. Tumepokelewa vyema na mwongozaji wetu na anatuingiza katika maeneo kama haya kutuonyesha hapa pako hivi, hapa pako hivi. Historia kwa kweli ni nzuri, historia yake ni nzuri, ni ngumu, lakini ndio hivyo sisi tumefika na maelezo mengi tumeweza kukupa katika sehemu ya kwanza ya hili jambo ambalo tumeweza kufika hapa, na yote haya ni kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na mtazamaji, kama hivyo ambavyo unamuona daktari anaangalia kwenye hiki kisima cha mwisho ambacho wenyewe hukiita swimming pool, anaokota mawe maalumu haya. Sijajua kazi yake kubwa itakuwa ni nini, lakini labda kuyafanyia dua na kuyaacha tu hapo hapo, ama sijajua itakavyokuwa, lakini baadaye mara tu tukitoka humu ndani tutafanya naye walau maongezi kwa dakika moja mbili, tuweze kujua kile ambacho mjumuisho wa ziara hii ya hapa Mangapwani nini na nini, amejifundisha nini, anatufundisha nini na anawaambia nini Watanzania. Endelea tu kuangalia, usichoke wala usikimbize video hii, nenda nayo taratibu tu, angalia hatua kwa hatua. Na hapa ni Mangapwani, kama hivyo ambavyo unaona tochi ndio zinakuwa zinatumika kwa sababu ni ndani, halafu ni giza, joto baridi baridi kidogo kwa mbali inapatikana, na sisi tunaendelea kukujuza kwa namna yote ili walau tuwe pamoja na wewe.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambavyo unaona, hii ndio njia ya kutokea. Nimekuonyesha ile njia kubwa ambayo tuliingilia pale mwanzoni, na hapa hii ndio katika namna ambayo tunaelekea juu sasa. Ufanye kazi kidogo ya ziada ili uweze kutoka hapa. Lakini yote hii nikwambie tu, hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Endelea kutuangalia. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto, niko chini kwenye pango kabisa huku.
Tuache kuvidhulumu Allah, viumbe vyake Manani Allah. Mola wetu ni rahimu, anatupenda jamani. Mazingira acheni kuvidhulumu, viumbe ulimwengu. Mazingira acheni kuvidhulumu, viumbe ulimwengu. Allah mwingi wa elimu wanadamu, amesema vitabuni wanadamu, naye Mtume Hashimu wanadamu, kaeleza kwa undani wanadamu, usafi kwa tudumu Allah, vyumbani na barazani Allah, pia kwa kuyaheshimu Allah, mwilini na mitaani Allah. Yatatufika magumu, ukweli nawaambieni,
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, tukipa nguvu na Meat Point nyama choma pale Kiembe Samaki, njia ya kuelekea uwanja wa ndege. Ziara maalumu hii ambapo kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya tano, sisi toka tumefika hapa Zanzibar, tumepata bahati ya kutembelea hapa Mangapwani na mwenyeji wetu Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri tuko naye hapa. Kama hivi ambavyo unaona kanzu si kwamba kaimwagia maji, kanzu hii imeroa kutokana na hicho ambacho yeye mwenyewe ameweza kukiona, na kama hivi pia ambavyo unamuona mikononi. Pia shukrani za pekee zimfikie muongozaji wetu ambaye ametupokea vyema akatukabidhi tochi hizi kwa ajili ya kwenda kule. Sheikh, tumeingia kwenye mapango haya ya Mangapwani, visima saba viko kule. Ili labda kwa uchache kwanza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na niko na matumaini kwamba nyote mnaotizama clip hii nyote ni bukhair wa afya. Wale ambao wametatadhika na maradhi, Mwenyezi Mungu akawape shifaa kwa baraka na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya ardhi hii ya Zanzibar, tukisapotiwa na Elekezwa direction na mtalii aliyosomea masuala ya kiutalii, lakini pia Meet Point ambao wamekuwa ni wadhamini wa kipindi hiki kwa Zanzibar, alhamdulillah, na wote wadhamini wetu ambao wanatudhamini, niwape shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ndani ya ardhi hii ya Zanzibar, kisima hiki cha Mangapwani ni kisima ambacho kiko ndani ya historia kubwa kama ulivyokwisha ona, ni kisima ambacho kina miaka zaidi ya mingapi tumetizama pale, toka karne ya 19.
Toka karne ya 19.
Kwa hiyo kuna habari nzito sana, na Allah akaniwafikisha visima vile saba ambavyo vinapatikana ndani ya kisima cha Mangapwani, vyote nimefika na nimeweka mkono wangu na nimetia baraka. Sio kutia baraka tu, nimeyachukua maji. Alhabibi, maji yako na faida nyingi sana. Allah ndiyo aliyoanza kuyasema maji ndani ya Qur'ani kuwa amejalia kila kitu kinakuwa hai kupitia maji, hususan sab'atan min almaa, maji ya aina saba. Ndani ya kisima hiki cha Mangapwani kuna pahala kuna maji ya Rasulullah. Tizama maajabu ya Allah, Allahu khairul khaliqin, Allah ni mbora wa kuumba. Kuna pahala unafika maji yako ya baridi kama vile kuko na barafu au kuko na umeme, maji ya baridi unakunywa raha na mstarehe kabisa, alhamdulillah. Lakini pia kuna pahala unakuta kama simba, si simba, kama mnyama ni ishara kama ya simba, hatari kule. Allahu akbar, mpaka tunaweza kuyachukua maji ni kwa uwezo wake Allah. Maji haya tumeyachukua, yana faida nyingi sana. Kwa hiyo nimeyachukua, tutachanganya katika mchanganyiko wa maji yetu ya Fathul Jasad. Hakikisha unayapata, na Fathul Jasad hupatikana jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Firdaus Dua Center, pale ni Kongowe kwa mkoa wa wilaya ya Mkuranga. Kwa hiyo karibuni sana.
Nini sasa labda ambao unawaambia wote ambao wanatuangalia kupitia Firdaus TV na wale ambao wanakuja pale Zawiani Firdaus Dua Center?
Kwanza niwaambie, unawezekana ukawa Zanzibar hujaje hapa, na katika kutalii ni sunna kubwa alizozifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyosema tembeni katika ardhi muone, Allah ni mbora wa kuumba. Wewe tizama msitu wote huu, lakini ndani kuko na visima. Kwa hiyo nawaambia kwamba kwanza Wazanzibari waje kwa wingi, waliokuwa ukifika ardhi ya Zanzibar njoo utalii, utaona mengi na utajifunza mengi. Lakini alikadhalika niwaambie kwamba hii ni habari njema, nimekuja kuchukua silaha huku nilipokuwa sio kawaida. Usije ukaona tunapambana na wanga na washirikina, na huku Zanzibar kuna wanga sana sana, lakini mimi wao nimefika na wameweza kuona kwamba kweli mwamba yuko. Na niwashukuru Wazanzibari, watu wa Zanzibar, pia niwatakie radhi kwa sababu muda niliokuwa Zanzibar ni mdogo sana, kama mlivyoona toka siku ya kwanza pale tulikofikia, yani ile saa 12 watu wamejaa foleni ya watu ambao wanahitaji kuonana na mimi, viongozi, watu mbalimbali. Allahu Akbar. Kwa hiyo unakuta muda ni mchache na Dar es Salaam nahitajika sana. Kwa hiyo niwaambie kwamba tutapanga ziara nyingine, tutakuja na tutakaa sana biaunillah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki ardhi hii ya Zanzibar, aitie neema, aitie amani kama ilivyokuwepo chini ya rais wetu Daktari Hussein Mwinyi, Allah amjalie kila la kheri. Lakini pia Allah akamfanzie sahala uchaguzi ambao uko mbele yetu akapite kwa salama, sababu ni rais ambaye anaupiga mwingi. Na mimi huwa sina desturi ya kusema sema. Unajua sisi watu wa twarika hatuna masufi sisi, hatuna desturi ya kusema sema, ila sisi ni watu wa vitendo. Lakini Allah amfanzie sala rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, sababu hii ni amani. Lao isingelikuwa amani tusingelikuja hapa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Zanzibar ni njema na atakaye aje.
Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Ndivyo ambavyo Dr. Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri akiwa anamalizia. Lakini mimi kwa kumalizia tu niseme kwamba shukrani za pekee zimfikie mwongozaji wetu hapa ambaye ametuweza kutupokea vyema na kutuongoza, lakini pia bila kuisahau Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, idara ya mambo ya kale kuweza kuhifadhi eneo hili. Lakini wenyewe wanasema Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Utalii huu wa ndani ambapo sisi tumeweza kutembelea hapa. Shukrani kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, naye kuweza kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania mpaka kufikia Oktoba pale tuweze kufanya uchaguzi usiokuwa na shaka yoyote kwetu sisi. Firdaus TV kazi yetu ni kuhabarisha kila tukio, kila uchao, kila jambo ambalo linatokea mbele ya macho yetu. Tukipewa nguvu na Miti Point nyama choma pale Kiembe Samaki, njia ya kuelekea airport, sanjari na Fatu Jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, bila kuwasahau wadhamini wenza wakuu nao Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Mwongozaji wetu, mwongoza vipindi ni Mshana ambaye tuko naye hapa takriban siku ya 5 leo. Nyuma ya kamera yuko Awadhi. Kutokea hapa Mangapwani, Mimi ni Alhabibi Mungia, baby face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndiyo wakati sahihi.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.